Hilo limeelezwa na Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Abdallah Hussein Kombo katika mkutano ulioandaliwa na Umoja wa Afrika kuzungumzia usimamizi wa mazingira ya bahari na rasilimali asilia zilizopo katika bahari. Waziri wa Uchumi wa Buluu amesema hilo limetokana na awali kutumia mifumo iliyopitwa na wakati katika kufuatilia masuala ya bahari. Hivyo mkutano huo umelenga kutumia mifumo ya kisasa ya satelaiti ili kufuatilia rasilimali hiyo.
Hii ni suala ambalo kwa tayari wenzetu wa African Union wamelileta, na ndio sababu ya kuja hii workshop. Wanataka kutuwaeleza, wanawaeleza wananchi kwamba namna gani matumizi ya satellite yatafanyika na African states watafaidika namna gani, ikiwemo Zanzibar. Kwa hivyo sisi tutajiunga baada ya kuelewa kwanza, tuelewe kwanza kitu gani tutafaidika, lakini wakati huo huo sisi tutajitayarisha sasa ili kupata hizo zana za kuweza kujiunga na kutumia ili suala la hiyo system, satellite system.
Aidha, katibu mkuu wa wizara hiyo Abudu Suleiman Jumbe amesema kikao hicho kinalenga kuwaleta pamoja wataalamu wote wa Afrika juu ya kuangalia matumizi ya satelaiti katika rasilimali zilizopo, ikiwemo swala la uangalizi wa rasilimali za ardhi na baharini, swala la mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na mipango ya matumizi ya bahari.
Kusema kweli tayari wameshaanza, lakini kumekuwa na hitilafu za hapa na pale. Kwa mfano, kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, visiwa vingi vya bara la Afrika havijapata kuwa na faida kubwa ya swala hili. Kwa hivyo kwa wao kuja Zanzibar, Tanzania, kwa wao kuwa na warsha hapa ni ishara nzuri ya kwamba swala zima hili la uwezeshaji, swala zima la sayansi, utafiti kwa visiwa ikiwemo Zanzibar itakuwa ni kwa matumaini makubwa.
Mkurugenzi elimu, sayansi, teknolojia na ufumbuzi kutoka Umoja wa Afrika nchini Addis Ababa, Ethiopia, Mahoma Odrago amesema programu hiyo inatarajiwa kusimamia rasilimali zilizopo Afrika kwa faida ya wananchi.
Because we have indeed in Eastern Africa a consortia which is dealing specifically on small island issues, and we look to really address this phase and ensure that the application, the space Earth observation application in the area of land, water, coastal area management are really catered for the benefit of all these different stakeholders.
Mkutano huo umeshirikisha wataalamu kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Amur Khamis, ZCTV Habari.